Taarifa yako ya kuweka nia ya kugombea 2020 imezua gumzo mtandaoni. Wengi wanataka kufahamu ni dhamira ya kweli ama ni unamtisha Msigwa?
Hapana, kwanza sijawahi kuwa kwenye mambo ya msingi, hakuna utani. Kwenye mambo ambayo yanahusu jamii, yanalenga maisha ya watu, huwezi kuweka utani.
Ndio.
Lakini mimi ni mwenyeji wa Iringa, nimezaliwa Malangali Iringa, nimesoma Iringa, tuna nyumba Kihesa pale. Nimeona kwamba pale Iringa mjini pana kila sababu ya kuwa mji kama Arusha, ya kuwa mji kama Mwanza uliochangamka. Lakini kwa nini hatujabeba matatizo ya watu kuyatatua? Tumebeba kutatua matumbo yetu, tumebeba kutatua kusema sema tu ovyo ili mradi uonekane mtu unaongea, lakini hatujadhamiria kweli kumnyanyua muhehe wa Iringa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nimeona mimi natosha, nafaa na uwezo wa kuibeba Iringa, kuitangaza Iringa yangu ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini vile vile na uwezo wa kuifanya Iringa iwe mpya, kama nitashirikiana na mkuu wa mkoa, kama nitashirikiana na madc, kama nitashirikiana na mikoa jirani. Iringa ni kubwa sana. Tunapozungumzia Iringa huwezi kwenda Mbeya bila kupita Iringa. Kwa hiyo hapa katikati kuna challenge nyingi, kuna center hapa ya Iringa, lakini Iringa ina vivutio. Tumeona kuna Ruaha. Sasa hivi watu wengi katika mbuga ambayo inaongoza kwenda watalii ni Iringa. Sasa je, si tunafaidika nini? Wananchi wa Iringa wanafaidika na Ruaha yao?
Okay.
Kuna viashiria vya vijana. Lakini cha pili na cha mwisho nacho nataka tukwambie, Iringa yenyewe pale sasa hivi kuna Bombardier inaenda Iringa. Mheshimiwa Rais tumshukuru. Rais Magufuli tumshukuru sana. Tulikuwa hatuna ndoto ya kuchukua ndege kutoka Dar es Salaam kwenda wapi?
Iringa.
Iringa.
Kwenda Iringa.
Umeshanielewa? Tulikuwa tunajua tuna mabasi tu Comfort na mabasi mengine, lakini sasa hivi ndege inatoka Dar es Salaam inakwenda wapi?
Iringa.
Iringa. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Je, tumeshajivunia zile ndege? Kuna kitu ambacho tunakifanya kikubwa kwa ile ndege. Tuna mazao mengi pale Iringa, tunaongoza kwa nyanya, tunaongoza sijui kwa ufuta, tuna vitu vingi, lakini tuna makampuni makubwa Iringa ambayo makampuni hayo yana sifa nje ya Iringa kuliko ndani ya Iringa. Narudia, tuna makampuni makubwa ndani ya Iringa, viwanda vikubwa ndani ya Iringa. Umeshanielewa? Tukizungumzia katika mkoa una shule nyingi za mission ni Iringa. Sijui umenielewa? Tukizungumzia mkoa ambao unalisha maziwa nchi nzima, kiwanda chake kikubwa kinatoka wapi?
Iringa.
Iringa. Umeshanielewa? Tukizungumzia kiwanda ambacho kinatoa maji bora na maji salama mkoa wa wote kinatoka wapi?
Iringa.
Iringa. Sasa tuna shida gani ya Iringa isisonge? Leo hii mwananchi wa Iringa hana uhakika, hana. Kwa hiyo mimi nataka tu tukaifanye Iringa iwe na barabara zote za lami. Nataka tukaifanye Iringa iwe na uhakika wa wananchi kupata mikopo midogo midogo. Tukaifanye Iringa tuwe na uwanja wa kisasa wa mpira. Tukaifanye Iringa iwe na kila nyanja, afya ya mama na mtoto iwezekane. Tukafungue dispensary bubu nyingi ambazo zinaweza zikafanya mama asiwe tu anategemea hospitali kuu ya Iringa. Kila hatua zake tatu kuwe na dispensary ya serikali.
Sawa. Steve, kuna kipindi uliwahi kujaribu kwa Kinondoni na ukufanikiwa.
Yeah.
Una imani utavuka Iringa kwenye hizo kura za maoni na mpaka kwenye hiyo nafasi nyingine?
Na mchakato wa chama ukoje ukishajitangaza hivi?
Mimi sija katika chama chetu akiruhusu kwamba kutangaza mapema namna hiyo. Mimi nimesema na nia ya kugombania ubunge Iringa. Sijui umenielewa. Kutangaza nia sio dhambi. Hakuna kipengele ambacho kinamkataza mtu kutangaza nini? Nia.
Nia.
Narudia tena, na nia ya kuwa mgombea ubunge wa Iringa mjini. Lakini pili, unapozungumzia ndo ujue kwamba mimi naweza kwa Iringa mjini. Mimi nimegombania hapa Kinondoni. Nilitikisa, hakuna mtu asiyejua wananchi wa Kinondoni wako wangapi. Na Kinondoni imechanganywa na makabila karibia yote ya Tanzania. Lakini watu wangapi walinipenda wakinichukulia ndio the first time. Sasa mimi siendi kujaribu Iringa. Naenda kuchukua kiti Iringa. Na mwenyekiti aliyekuwa amekaa katika kiti kile aanze kunipangusia kiti kile. Maana anayekuja kukaa ni mtu sahihi, anayekuja kukaa ni mwenye Iringa yake, anayekuja kukaa ni mwenye kuleta maendeleo mkoa wa Iringa, anayekuja kukaa ana sifa zote Iringa kuwa juu zaidi. Haji kuwakandamiza wananchi wa Iringa kwa sababu ya tumbo la mtu mmoja. Anakuja kuinua Iringa kwa sababu ya niaba ya wananchi wa Tanzania na wananchi wa Iringa. Wahehe tuko wengi sana. Tunapozungumzia Wahehe, tukichanganyikana tunapata watu wenye akili kama wakina Lukuvi, nani, wote wale Wahehe tukiwapata pale. Kwa nini tusijenge Iringa mpya? Hebu iangalie Iringa ilivyo. Hali ya hewa ya Iringa ni kama Russia ilivyokuwa nzuri.
Umeshaelewa? Lakini ukimwangalia mwananchi wa Iringa hana uhakika. Mimi kwangu mwananchi wa Iringa anaanza kupata uhakika kuanzia leo ninapotangaza nia.
Okay.
Okay, safi.
Mike T pia aliwahi kutangaza nia kwamba atagombea ubunge Iringa.
Nia na yeye atagombea
Sasa mnakutana mkiwa ni tasnia moja, hii unaizungumziaje?
Steve ni package. Steve ni package, yani package. Kwenye package kuna vitu vingi. Sasa uwezo ukamzungumzia package na sitaki nifike huko. Kwenye Scania iliyokuwa nzuri ni ile Nissan Trailer lile. Linapita wami vizuri tu. Moja ya kitu ambacho nakipenda kwa Stamina ni kwamba kwa Mike T ni kwamba naye yuko katika fungu la msanii mwenzangu. Kwa mimi nikipata sawa, yeye akipata akidumbukiza nia akafanya vizuri, nayo ni nini? Ni sawa. Kwa hiyo naamini uwezo wa Mike T, lakini na yeye anaamini uwezo wangu. Na mimi nataka kuambia tu wana Iringa wote waliokuwa mkoa wa Dar es Salaam, Mbeya, Njombe, wote wa Tanzania nzima, na imani wananiunga mkono mimi. Hata wale wanaonitukana kwenye mitandao, na imani wanasema Iringa inaenda kupata jembe. Hata hao wenyewe, hata yule mwenyewe aliyokuwa kwenye kiti kile ana imani kabisa kwamba hakuna kama Steve katika mkoa wa Iringa.
Sawa, labda kuna comment zozote umezipata kwa watu wamekupigia simu viongozi labda kuhusu hilo?
Napigiwa simu mbalimbali, napigiwa simu nyingi sana. Leo kwa mara ya kwanza nimepokea simu mpaka ya Komoro. Kwa mara ya kwanza nimepokea simu ya Komoro. Nishazoea kupokea simu za Israeli, nishazoea kupokea simu za, yani kumbe kuna wananchi wa Iringa walitamani maendeleo, wananchi wanaishi nje ya nchi. Umeshani waitamani kuleta maendeleo katika mkoa wako. Leo nimepokea simu za London, Wanyarukolo wanaishi Israeli, Wanyarukolo wanaishi. Nimepokea simu za Marekani, Wanyarukolo wanaishi, wanasema Nyerere, kama unaenda hapo tutakuletea vitabu vya watoto. Mwingine anasema bwana, mimi nipo kampuni fulani nitakuletea kitaulo cha mama. Mwingine anasema sijui umeniona. Hizo ni ahadi ambazo nimetamka tu, sijawa. Nimejiamini. Na kiongozi mzuri ni yule anayejiamini kwa kuleta maendeleo, sio kuleta sifa ya maendeleo, kuyapanga maendeleo. Ndio maana nimesema nia yangu ya kuingia Iringa, na siingii comedy, siendi kuchekesha mimi pale. Umeshanielewa? Tumeona Kilombero walipata mbunge. Wapi Mikumi pale walipata mbunge. Alikuwa anaimba lakini ameenda kuna kujaribu. Akawa na maendeleo yameonekana. Umeshanielewa bwana? Tumeona kina Vicky Kamata. Tumeona, kwa nini siwe mimi? Mimi ni mkubwa zaidi. Ile package yangu nataka nikaifungue sasa Iringa. Kila mtu alambe ale keki hii. Tujenge viwanda vya kutosha Iringa. Kama kuna mtu alivifunika viwanda vifunguliwe. Umeshaona tuna kiwanda cha tomato, nadhani hicho kitu hamkijui. Tomato ya kwanza imetengenezwa Iringa. Mnalijua hilo jambo? Tomato kiwanda kikubwa cha leo kimefungwa pale, hakifanyi kazi. Ukiuliza kwa nini? Hatuna mtu anayewashawasha, anayeliamsha. Tunaliamsha dude tu kwa vitu ambavyo havihusiani na wananchi wa Iringa.
Okay. Steve, umekuwa ukitukanwa sana na tumekuwa tukuone ukiwa tofauti na matusi au kuacha hizi purukushani nyingi ambazo umekuwa ukizifanya. Ni kwa nini?
Mimi kwanza napenda kutukana. Kwa sababu kwa nini wasikutukane wewe? Mimi mkubwa, lazima nitukanwe. This is big cheetah. Umeshanielewa? Lazima nitukanwe. Unapozungumzia mbuga unazungumzia Serengeti, Ngorongoro. Hizo ndio utapiga picha hata na Simba sikuume. Umeshanielewa? Unapomzungumzia Steve unaizungumzia one project Tanzania, yani Steve ni Tanzania. Yani ni big. Usimzungumzie Steve kimasiala tu ukakaona kafupi kafupi. Unapomzungumzia Steve unatamka package.
Scania.
Unazungumzia Scania yenye Santrela. Umeshanielewa? Uzungumzii tu Steve hivi hivi brother. Unapozungumzia Steve uzungumzii nyanya chungu au uzungumzii wapuuzi. Unapozungumzia Steve unalizungumzia yani kama hizi hii ndege yetu mpya hii inaitwa ni Bombardier.
Bombardier.
Unaizungumzia Bombardier, the big marketing, the big, yani ana nguvu zote. Umeshanielewa kuambiwa anaweza. Kwa hiyo unaponitukana unaniimarisha. Na mimi tu niwaombe, kunitukana kwao kunanifanya niendelee kuwa nini? Jasiri na imara. Napenda mno kutukanwa. Kwa sababu gani? Siku nyingine utanisifia kumbe nafanya vibaya. Unaponitukana ndio nimefanya vizuri. Kwa hiyo wewe imekuchoma. Ndio maana unafanyaje? Unaonitukana. Mpo kwenye spidi 30. Nataka mzidishe, alafu mnanitukana matusi ambayo mimi nimeshazoea.
Wanze mapya.
Nataka matusi mapya ambayo yatanijenga, ambayo yatanifanya nifikirie kwamba kwa nini nimetukanwa hivi. Tena ikiwezekana wachanganye matusi ya Kiswahili na Kizungu. Nipate homework.
Ya kuweza kufuatilia.
Umeshanielewa? Yes, nipate homework. Mimi sichukii kutukanwa na sijawahi kumfuata mtu kwamba eti wewe kwa nini umenitukana. Nampenda mtu anayenitukana, ananifikisha malengo yangu. Kwa hiyo nataka tu niwatahadharishe Watanzania na wananchi wa Iringa, Kidodi, Kilolo, sijui umenielewa, Ruaha, mnaenda kupata mtu sahihi. Nimetangaza nia rasmi. Saa ya ukombozi ni sasa.
Kumuondoa nyanya chungu ni kazi nyepesi. Nyanya chungu anatoka. Umeshanielewa? Waniachie mimi. Na Jumatano nitakuwa Iringa. Jumatano naenda kufanya mkutano wa ndani na vijana wa mkoa wa Iringa wameniita. Taongea nao na nitawaeleza nini matakwa yangu.
Okay.